Kile ambacho unakitazama ni shangwe kutoka kwa Security. Security wamebuka kuwa washindi kwenye mtanange huu na penalty zimesema wao ni washindi. Hicho ambacho nakiona hapo nyuma ni vibes la Security. Wacha tuongee nao watujuze kile ambacho kinaendelea. Jamani, okay, shikeni basi. Ni aje mzee?
Asante sana.
Kama kawa.
Safi safi.
Nipe habari, nipe habari.
Tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata. Tumeenda finali. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nitegemea hili.
Tulitegemea, tumepoteza nafasi nyingi. Tulitegemea kwa sababu ni mpira. Tumefika matuta, tumeshinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Finali inasemaje sasa?
Kama unavyojua tunaocheza nao finali, tukutana nao game, tulicheza nao kwenye hatua ya makundi. Ni wakuni wazuri ila sio zaidi yetu sisi. Tunamshukuru Mungu tutafanikiwa.
Nipe habari kiongozi.
Kwanza sisi tunamshukuru Mungu kwa pointi tulizozipata na kufika hatua ya fainali, ni jambo la kushukuru. Lakini pia sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo hili kombe lazima likae hapa hapa kwa wenye nalo. Kwa hiyo ni back to back miaka 10.
Kumbuka mnakutana na Beth Zero.
Beth Zero nimecheza naye na alipita kwa bahati, amekuja kukomboa mwisho. Kwa hiyo mwendelezo ni ule ule, askari hawezi kufungwa na raia. Hawezi.
Hizo ni tambwe za Security. Kiongozi, habari?
Nzuri nzuri.
Niambie mchezo leo umekuwaje? Mbona una shangwe la kutosha?
Ana shangwe kwa sababu tunakuja kukutana na timu ambayo tulitarajia. Hii makao makuu ndio ilikuwa timu tishio, kwa sababu makao makuu inajiandaa kwa michezo ya Interport. Ni timu hiyo hiyo, kuumia kwa Harambe huyu ndio kumesababisha timu ionekane dhaifu, lakini tuna uhakika timu inayokuja kucheza nayo hii Security ni dhaifu sana. Beth Zero wako vizuri kwa sababu inakuwa ni combine ya timu nyingi. Nimpongeze kipa Wile, amejitahidi na amecheza vizuri. Ni mwanafunzi wa mzazi huyu. Kipa Wile ni mwanafunzi wa mzazi. Nimpe pole Harambe kwa maumivu aliyopata, lakini alikuwa yuko fiti na timu ng'ang'ali, na niupongeze uongozi wa Bandari kuweza kuimarisha michezo hii na kuifufua upya. Ilikuwepo toka nyuma, lakini sasa tunashukuru viongozi wamejitahidi na wamefanya la maana. Pamoja tukishirikiana na wafanyakazi tunajenga kitu kimoja. Kauli mbiu yetu ni kwamba tuvunje makundi.
Naitwa Mali Mpatekele, nipo idara ya security. Mimi ni mfungaji wa goli la penalty ya mwisho. Roja, kifupi mechi ilikuwa tough kidogo. Lakini tulicheza 50-50 japokuwa wenzetu walipungiwa na mtu mmoja baada ya kadi nyekundu, lakini tulicheza 50-50, walikuwa vizuri. Kwa tumeenda mpaka matuta. Bahati nzuri Mungu katujalia. Nimepiga penalty ya mwisho na ndo penalty ya ushindi. Nimepata ushindi timu yangu ya security. Kwa alhamdulillah tunajiandaa na finali.
Mnaingia finali. Beth Zero wako vizuri vipi?
Tulicheza nao, tunawajua wapi madhaifu yao yako wapi. Nao tulitoka nao sare, kwa nguvu zetu kidogo zinakinzana. Basi tushajua madhaifu yao, kwa ni watoto wadogo, wepesi sana, hawatusumbui.
Hawatoki kwa hiyo.
Hawatoki.
Tukutane finali.
Afe Simba afe Masai.
Furaha tele kwa idara nzima ya security pamoja na wachezaji wote, nawapa pongezi, tumepambana. Game ilikuwa ni ngumu sana, wenzetu japokuwa walikuwa nusu, lakini umeona walivyokuwa wanajituma. Walijituma kweli kweli, walipambana. Walituimpress sana, ni walikuwa wanatusukuma, wanasukuma sana kuja kwetu japokuwa walikuwa nusu. Lakini ni tulijitahidi, tumepambana, tumeenda kwenye mikwaju ya penalti. Umeona ilivyokuwa, nimetoa penalti ya mwisho, tumepata penalti ya mwisho.
Mnaingia finali, tutegemee nini?
Kwanza kumbuka sisi ni maaskari. Askari huwa harudi nyuma. Askari huwa hachoki. Tunakwenda kupambana. Hiyo timu wanaojiita ni timu ya matajiri, tulitoka nao draw. Walichomoa dakika 90. Walichomoa. Lakini naamini tunakwenda kucheza fainali moja kubwa na babu kubwa ambayo itakuwa nzuri. Na nakuahidi ukiwepo nitakwenda kuibuka kidedea.
Ya, mambo yamekwenda vizuri, tunakwenda fainali sasa. Michezo imeshakwisha vizuri na kama mlivyoona hapa Security wameingia fainali, watakumbana na sisi tunaita timu ya matajiri. Base Zero. Base Zero ni timu ya matajiri kwa sababu ina mameneja watatu. Na mameneja wanne, na wawili wanacheza. Anacheza mtu mmoja anaitwa Masudi Mlisha Silengo, anacheza Kali, Biboza anakuwepo pale. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaipenda, inahamasisha viongozi na wenyewe kuupenda mchezo wenyewe, kwa sababu sisi tuna viongozi wengi, tulitegemea viongozi kama engineering wangekuwepo, wa operation wangekuwepo kusupport vijana wao, lakini wameshindwa. Lakini timu zilizoingia zote viongozi wao wana support. Mfano timu ya security ina kiongozi wao mkubwa kabisa, lazima apatikane Mlisho. Kwa hiyo ile ni hatua hamasa. Sasa ni timu zingine sasa nadhani zijifunze kwamba kumbe viongozi wanapokuwepo wachezaji wao wanahamasika na wanajituma kwa kadri ya uwezo wao.
Tunaenda finali, Security na Best Zero. Hizi timu mbili wewe unazizungumziaje?
Ni timu zinacheza tofauti. Security fitness yao iko kubwa kwa sababu kama unavyojua ma security Wana kazi zao za ambazo lazima wafanye parade, wafanye nini, nafikiri inawasaidia kuwa fiti. Kwa hiyo wako fiti, ingawa skills kidogo zinapungua. Lakini ukija hawa Beth Zero ina wachezaji wengi wenye skills ukubwa, kitakacho wagharimu labda ni ile stamina ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ina pande mbili tofauti. Yeah.
Ijumaa tutegemee nini, lakini pia zawadi gani zitatolewa kwa washindi pia?
Kutakuwa kuna zawadi nyingi, kutakuwa kuna zawadi ya timu iliyoshinda kwanza, timu ya pili, mfungaji bora, mchezaji bora, mchezaji mwenye umri mkubwa. Tutakuwa tuna zawadi na michezo mingi, makaachilia mpira miguu tu, kuna kamba, kuvuta kamba, kutakuwa kuna zawadi zao, kuna riadha, kutakuwa kuna zawadi za riadha mita 100, mita 300, mita 500 sijui zitakuwepo zawadi zake zile. Alafu kutakuwepo na mchezo wa basket, kuna zawadi zake, netball. Kwa hiyo kutakuwa kuna michezo mingi ambayo tutatoa zawadi siku ya Ijumaa.